Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Baba Levo. Baba Levo bana anakwambia Mungu ni mwema, anakwambia Mungu ni mwema sana. Ni baada ya kuwa ameenda, tunafahamu waga ni brand ambassador wa hii kampuni ya usafishaji mizigo ambayo inaitwa ni Silent Ocean. Kwa manake alikuwa ameenda kufata pesa kwa bosi, alikuwa ameenda kufuata mamilio kwa bosi. Kwa hiyo anakwambia yeye hajasoma, anamshukuru Mungu sana, yeye hajasoma, lakini toka amejiweka kwenye mikono ya Mondi ameona kabisa kuna milango ilianza kufunguka. Toka amekuwa karibu na Diamond Platnumz, taratibu mambo yakafunguka, na huwa anamshukuru sana. Anasema kwamba asingekuwa yeye huenda thamani yangu isingeonekana. Nilikuwa napambana na maisha, nilikuwa nafanya kila kitu, lakini nilikuwa sijawahi kupata pesa au kupata endorsement ambayo ni kubwa. Toka nilipokuwa na Mondi akawa ananishauri akaniambia kwamba ukipata ka kampuni kokote kutangaza, basi tumia muda wako mwingi sana kuipromote hiyo kampuni uweze kufika mbali. Wale watu watakuona, watasema kwamba huyu jamaa anajua kufanya biashara, huyu tukifanya naye kazi basi kampuni yetu itafika mbali. Na Baba Levo anakwambia akaishi kwenye zile njia za Diamond na kawa anafanya hivyo, akawa anapata endorsement nyingi tofauti tofauti hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anakwambia ninapata pesa nyingi kweli kweli. Kwa hiyo anakwambia hajasoma lakini pesa anayoipata ni nyingi, na anakwambia angeendelea kubaki kwenye udiwani huenda angekuwa ameshakufa kwa sababu njaa kule ni nyingi kweli kweli. Mshahara anakwambia sana nalipo 300,000 utakuwa utajenga lini wewe? 300,000 ni hela. Kwa hiyo maana yake anakwambia ni hela ya kawaida sana 300,000, afu utajenga lini? Lakini sasa hivi anapokea mamilioni kwa sababu tu ya mdomo mdomo, kuongea tu, ndio ujue kwamba maisha bana hayana formula. Unaweza ukasoma ukafika wapi ukawa na masters, PhD, doctor, yani whatever, lakini mwisho wa siku kuna mwamba ambaye yeye ni mdomo tu, ambaye ameishia darasa la pili D, akawa anaingiza pesa kuliko wewe ambaye una masters. Lakini sio kwamba msisome jamani, kusoma ni muhimu pia, kwa sababu pia kuna watu ambao hawajasoma bado hawana hizi hela, ni bahati tu sometimes tunaweza kusema hivyo. Tuangalie video ambayo Balevo Bar ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha akiwa anapokea mamilioni kutoka kwenye kampuni ambalo anafanya nalo kazi. Hawa ni Silent Ocean Limited. Kama unataka kuangalia video, Balevo Bar akaja kusema kwamba Mungu asante sana, maana sikusoma mimi maskini, lakini napata pesa. Mbeya nakuja, Mbeya ninakuja, nitakaa siku 3 hapo kuanzia Ijumaa, nitakuwa na nyie hapo watu wa Mbeya. Huyo ni Balevo Bar fundi majumba. Doni Fumbwe akasema kwamba ndio nakusubiri ofisini. Basi kwamba 10,000 ya Kenya hiyo jamani. Cheni basi itakuwa mmetushusha hata tu dola, hata dola, kwa sababu hiyo pesa hiyo ambayo Baba Levo ipo nayo ni kama tufanye inaweza kufika hata milioni 5, milioni 6. Ambao kibongo bongo hapo kwa dola tukibadilisha basi inaweza kuwa dola 2000 hivi vitu kama hivyo, lakini sio kwamba eti kwa Kenya hiyo shilingi 10,000, haiwezekani kabisa. Wasa kwamba uongo, milioni 18 ya TZ ni sawa na US, na dola 6,000 kwa pesa ya Kenya ni kama 600,000 Kenya shillings, Kenya shillings. Sasa wewe unayo maskini unateseka, anakuja hapa Instagram kuongea shit, punguza wivu, eti ni shilingi 10,000 ya Kenya. Hivyo una akili wewe? Basi kwamba tuseme tu ukweli, mimi na wewe nani maskini na vinywele vya majambazi? Shilingi moja ya Kenya ni shilingi ngapi ya TZ? Sina wivu mimi, I'm passing a fact. Choko wewe. Wasema kwamba hapana bana, sio. Anaona hapa anabishana mambo ya pesa kwamba ya Kenya na ya Tanzania ipi iko juu, ya Kenya iko juu, lakini sasa na sio shilingi 10,000 ya Kenya ndio iwe hela zote ambazo hizo Baba Levo yupo nazo. Kwa sababu baba, milioni 18 unavimba. Okay, milioni 18 unaambiwa, milioni 18.
Wanasema kwamba ukweli ila ni Mungu akamwezesha mwamba isi hajasoma, lakini ndio hivyo anapiga pesa. Wanasema hivi ulisema tutaonana saa ngapi? Wanasema kwamba uliambiwa pua kama nini? Wanasema kwamba sijui ilikuwaje ukawa diwani wakati sasa hivi unaingiza pesa nyingi kweli kweli, milioni 18 hiyo. Wasema ukifika utufundishe jinsi ya kuwasha taa za hotelini. Wanasema kwamba big up, sio wote waliosoma wana hela kaka. Wanasema kwamba ukumbuke kutoa sadaka na kuwasaidia maskini wasiojiweza, yatima na wagonjwa, ajiwekee hazina mbinguni. Wanasema kwamba ise big chawa, naomba niwe chawa wako, utanilipa bei gani kwanza mzee baba? Tupange kabisa hesabu ili nijue nitakuwa napokea mshahara wangu shilingi ngapi kutoka kwako. Wasema kwamba ukibanwa kulipa kodi mnaanza kulialia, utasikia serikali ituangalie tajiri huwa halia ovyo ovyo kama anazo. Wasema Msechu aonyeshi hela, ila anachokifanya tunaona tu matendo anafanya, lakini nyie mnataka kujionyesha mna pesa wakati ni za kawaida sana. Wasema pesa za uchawa bwana, hadi raha, ni pesa kwelikweli, na watu wanaenjoy siku hizi kupitia midomo yao tu. Mwijaku na Baba Levo ameshawini kwelikweli. Unasema kwamba wale wapenda okay. Anasema kwamba lakini bosi Baba Levo utugawie hata kabulungutu kamoja na hii Januari jamani, tutakushukuru sana kwa sababu hali ni tete kwa upande wetu, mambo hayaendi kabisa. Anasema kwamba Madon Beats so is no nice. Okay. Kumbuka kutoa zaka na sadaka mzee baba, hicho ndo kitu cha msingi katika maisha. Ili uweze kufanikiwa, toa zaka na sadaka, aidha kuwasaidia watu wasiojiweza. Mungu atakubariki sana. Sablo, pay attention, utakuja uvamiwe uje kuuawa bure kwa ajili ya kiki za kipumbafu. Uliza kilichomkuta Pop Smoke. Ni kwa sababu ya kujionyesha na pesa, afu watu wana hali ngumu, akavamiwa akachezeshewa, na mwisho siku pesa akanyang'anywa zote. Kinachofuata ni wewe sasa. Kuwa makini sana na hizo vipesa vyako. Wasema nimekuona pale posta na hiyo bahasha umekumbatia. Wasa kwamba unaweza chumia juani na ukalia juani, ila kwa Baba Levo amechumia juani saizi analia kivulini, ila kuna wale waliosoma saizi wanalialia tu juani maskini. Hali ni ngumu kwelikweli. Bana maisha hayako fair kabisa. Sasa Baba Levo, si unafaa kabisa kuwa manager wa msanii? Naomba basi unimanage. Mimi ni msanii, ninatamani niwe mbali, ninatamani nifike mbali zaidi. Bana, mimi nakupenda sana Bi Revolver. Naomba unisaidie na mimi niweze kujulikana kama wewe. Kwa sababu Baba Levo, si vizuri kutangaza hela ulizonazo. Si vizuri kuonyesha kila kitu ulichonacho. Kuwa makini sana. Watu hatuna pesa, hali ni ngumu, halafu wewe unaonyesha pesa mbele za watu. Kwa kweli hapo mnajitafutiaga matatizo wenyewe. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe kama unataka kucheza nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema nini kwa subscribe, mtu kila makingine unagusa mara moja kwa kupata taarifa nyingi zaidi. Ciao.